Hiki ni kitabu cha Yoeli sura ya 2.
Ehe. Question.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Biblia inakwambia pigeni tarumbeta katika Sayuni. Wewe endelea, mimi nipo hapa na nani.
pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Anakwambia pigeni tarumbeta katika Sayuni, eh?
pigeni na kelele katika mlima mtakatifu.
Ndio tunachokifanya hapa. Tunapiga kelele, tunakwambia vita ya tatu ya dunia inakuja na itakuwa ni mabomu ya nyuklia. Hili ndo ziwa la moto. Kama unasikiaga ziwa la moto ndo hili hapa. Tuna picha yake hapa. Endelea.
Wenyeji wote wa nchi na watetemeke,
Anakwambia wenyeji wote wa nchi na watetemeke. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vita ya Armageddon.
kwa maana siku ya Bwana inakuja,
Anakwambia kwa maana siku ya Bwana inakuja ambayo itakuwa ni Armageddon.
kwa sababu inakaribia,
Au tunakwambia ni vita ya Gog na Magog ambayo itakuwa ni nuclear. Kama wanakwambiaga ziwa la moto ndo hila hapa sasa.
siku ya giza na weusi,
Anakwambia siku ya giza na weusi.
siku ya mawingu na giza kuu,
Kwa nini itakuwa ni siku ya giza na weusi? Kwa sababu yale mabomu ya nyuklia yanapopigwa yakienda kule kwenye anga la juu yatafunika jua. Unaona? Ndio huyo hii hapa sasa. Tuendelee.
kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima.
Kama mapambazuko ya kitani. Ndio hiyo tulikuwa tunaenda kwenye nani? Tunaenda kwenye hypersonic missiles. Anakwambia zinaweza zikawa ni low cruise. Inaweza mpaka mabomu ya nyuklia mengine yanaweza akapaa mpaka usawa wa milima mirefu kama Everest. Unaona?
Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe,
Kwa hiyo hao wakuu waliokuwa wanaongelewa kwenye Joeli ndio mabomu ya nyuklia. Tunasema ni intercontinental ballistic missile.
tena wenye nguvu,
Anakwambia tena wenye nguvu.
mfano wao haukuwako kamwe,
Anakwambia mfano wao haukuwako kamwe.
wala hautakuwako baada ya hao.
Hakujawahi kutokea teknolojia. Unaona? Hakujawahi kutokea teknolojia kama teknolojia ya mabomu ya nyuklia, ambapo kwa kisayansi tunaita ni nuclear fusion na nuclear fission. Tunasema hiyo ni the highest achievement ambayo watu weupe walifikia. Nenda naandika neno Smith. Ipo kwenye Isaya nadhani. Isaya 50 na ngapi? Sasa Biblia itakuonyesha kwamba teknolojia ya kutengeneza mabomu ya nyuklia hiyo ndo teknolojia ya mwisho. Mbele ya hapo inakuwa Mungu. Unaona? Mbele ya hapo inakuwa Mungu. Kwa sababu ukienda kusoma sayansi, kwa mfano ile sayansi unaofundisha huko form 5 na 6, huwa wanakufundisha element. Unaona? Na level ya mwisho ya element ni pale unapoingia ndani ya atom.
Hii ni Isaya ya 54 na 16.
Hii ni Isaya 54:16. Huu ulikuwa ni utabiri wa teknolojia ya mabomu ya nyuklia, au tunasema ni intercontinental ballistic missile.
Tazama,
Naendelea.
tazama, nimemuumba mhunzi avukutae moto wa makaa.
Biblia inakwambia nimemuunda muunzi. Hiyo ilikuwa inaenda kwa wanasayansi waliokuja pamoja kwenye kitu tunaita the Manhattan Project. Ukienda ukasoma historia ya kutengeneza mabomu ya nyuklia, ulianzia kwenye kitu tunaita the Manhattan Project. Wanasayansi kadhaa walikutana wakaja na teknolojia ya kutengeneza mabomu ya nyuklia. Unaona? Na kuna kitu tunaita nuclear reactor. Unapokuwa unatengeneza bomu la nyuklia, unachukua ile uranium. Unaona? Au unachukua plutonium. Kitu cha kwanza kabisa unatengeneza a nuclear reactor, ambayo ile nuclear reactor alitengeneza mwanasayansi mkubwa alikuwa anaitwa Samba de Oppenheimer. Kwa hiyo akatengeneza kitu tunaita the first nuclear reactor ambayo aliita the demon core, au tunasema ni mzizi wa shetani. Unaona, hiyo ndo nuclear reactor ya kwanza. Bomu la nuclear la kwanza lilipotokea kwenye hiyo nuclear reactor ya kwanza, walikuwa wanasema kwamba inaitwa the demon core.
Kwa hiyo Biblia inakwambia kwenye Isaya ya 54:16 kwamba Mungu aliwainua wanasayansi kutengeneza hii teknolojia ambayo ni ya mwisho ya mabomu ya nyuklia, ambayo dunia itafika mwisho. Hakuna teknolojia mbele ya teknolojia ya mabomu ya nyuklia. Kwanza wanasayansi wanakwambia Marekani na Urusi watakapotumia teknolojia ya mabomu ya nyuklia hautaona internet tena, itakuwa ndio mwisho wa kuposti matako Instagram. Umeshaelewa? Kwa hiyo mabomu ya nyuklia yalitabiriwa kwenye Biblia. Tuendelee.
Akatoa silaha kwa kazi yake.
Watoe silaha kwa kazi yako. Kwa hiyo Mungu aliwapa wanasayansi. Unaona? Mungu aliwapa wanasayansi uwezo wa kufikiria na kuja na hii teknolojia. Au wanasayansi wanakwambia hii hapa inaitwa ni chain of reaction. Lile bomu la nyuklia moja linatengenezwa na uranium. Ile uranium ikilipuka inakusanya na element nyingine. Kwa mfano kama oxygen na vitu vyote ndani yake. Tuendelee.
Nami nimemuumba mharibu ili aharibu.
Anakwambia kwa Kiingereza, anakwambia I have created the waster to destroy. Hiyo the wasters ilikuwa inaenda kwenye mabomu ya nyuklia. Ndio maana bomu la nyuklia lilipolipuka kule Hiroshima na Nagasaki, hilo ndio bomu la nyuklia la kwanza kutumika. Unaona? Wamarekani walitengeneza yule anaitwa Little Man, alikuwa anaitwa Little Boy and Fat Boy and Little Boy.
Fatman. Ah.
Wakaenda wakalipua pale Hiroshima na Nagasaki. Kwa hiyo mpaka leo pale Hiroshima na Nagasaki lile ni kama jangwa. Ndio maana mabomu ya nyuklia kwenye Biblia yanaitwa the Westers. Hauwezi ukaingia kwenye Biblia ukakuta ICBM au mabomu ya nyuklia, hapana. Hiyo ni code name. Rudi kwenye Joeli sasa, hapo ndio utaelewa.
Tuendelee na Yoeli ya pili mstari wa pili. Siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu,
Anakwambia siku ya mawingu na giza kuu.
kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima.
Kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima, hiyo kwa inaenda kwenye mabomu ya nyuklia.
Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwapo kamwe, wala hautakuwako baada ya hao,
Kwa hiyo alikuwa anaongelea hii teknolojia ya mabomu ya nyuklia, au tunasema vita ya Gog na Magog.
hata katika miaka ya vizazi vingi.
Wenzangu Waislamu hapo wanaita vita ya Juju na Majuju. Hiyo ndo mwisho wa dunia kama unavyoijua. Tuendelee.
Moto unakula mbele yao
Anakwambia moto unakula mbele yao. Unaona sasa?
na nyuma,
Kwa hiyo hapo unajua hapa alikuwa aongelei watu. Alikuwa anaongelea watu afu baadaye akaongelea moto unakula mbele yao. Sasa hapo hiyo inaenda kwenye teknolojia ya mabomu ya nyuklia. Kile kichwa cha bomu la nyuklia ule ndo moto. Unaona? Unaona mtu anapokuwa anarusha bomu la nyuklia kule chini ile tunaita ni rocket launch. Kule mbele ile tunaita the head of the missile. Kwa hiyo ile the head of the missile ndio inabeba moto na inabeba nuclear reactor. Unaona? Ndio anakwambia mbele yao moto unakula, endelea hapo.
moto unakula mbele yao na nyuma yao miali ya moto inateketeza. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Eden mbele yao.
Hiyo nchi ni Amerika. Kwa hiyo Biblia inasema Amerika itaangamizwa kwa mabomu ya nyuklia na Urusi, ambaye Urusi kwenye Biblia anaitwa the Mede, au Urusi kwenye Biblia anaitwa Gog and Magog. Unaona? Kwa hiyo Marekani itaangamizwa kupitia Intercontinental Ballistic Missile. Biblia inakwambia mbele yake itakuwa kama bustani ya Eden. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu ya effect ya mabomu ya nyuklia. Kwa mfano ukiangusha bomu la nyuklia leo hapa Mbeya hakuna kitu kitaota kwa miaka na miaka. Kwa hiyo Joeli 2 ilikuwa inaongelea mabomu ya nyuklia, au tunasema kwa kisayansi intercontinental ballistic missile. Hii vita ya Ukraine na Marekani, sijui Urusi na Marekani itaishia kwenye mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo hii vita ya Ukraine, wewe usifikiri kuna siku wataenda kulala wale, hapana. Itakuja uishie kwenye nyuklia. Na vita ya Urusi, ikitokea vita kati ya Urusi na Marekani na ikawa nyuklia, huo ndio mwisho wako. Hakuna cha kwamba mimi ni mkurugenzi wa TRA. Hakuna cha kwamba mimi na kitambi kikubwa na kunywa bia nyingi. Huo ndio mwisho. Wazungu wanakuambia vita tatu ya nyuklia ndio the end of all lords. Kwa nyinyi wote wenye viburi, Kwa nyinyi wote mashoga, huo ndio utakuwa mwisho wenu. Endelea.
na nyuma yao imekuwa jangwa tupu.
Anakwambia mabomu ya nyuklia yatakapolipuka yataacha jangwa tu. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 13, ile Babeli inayoongelewa pale ile ni Marekani. Maana ya Babeli kwa Kiebrania tunasema ni Babel, kwa Kiingereza tunasema ni confusion, au kwa Kiswahili tunasema ni mkanganyiko. Unaona, kwa hiyo Marekani ndiyo Misri Babeli ambayo ita go up in flame through thermonuclear war. Tuendelee.
Naam, hakuna aliyeokoka asipatikane nao.
Kwa hiyo tunakwambia kwenye vita tatu ya dunia, sawa, ambao ndo vita ya Armageddon, hapo ndio mwisho wa sayansi kama unavyoijua. Hakuna sayansi mbele ya vita tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia. Wewe na kiburi chako chote kwenye jeneza. Tuendelee.
Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi,
Anakwambia kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi. Huyo farasi anamaanisha ni nguvu, au unasema anamaanisha power.
na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio,
Anakwambia na kama wapanda farasi ndivyo wanavyopiga mbio. Hiyo inaenda kwenye hypersonic speed, au wengine wanasema ni supersonic speed. Biblia inakwambia kwenye Isaya, watu wale wanaokaa Marekani watakapokuwa wanayaona yale mabomu ya nyuklia yanakuja, wengine wataanza kupata Biblia inakwambia wengine wataanza kupata mshtuko wa moyo, wengine wataanza kuomba kwa Jesus. Unaona, tuendelee.
kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima.
Anakwambia kama mshindo wa magari ya vita juu ya milele ya mlima. Hiyo vilele vya mlima inamaanisha ni nchi. Unapoona neno mlima kwenye Biblia inamaanisha ni nchi au falme.
Tawala,
Kwa hiyo mabomu ya nyuklia yataruka kutoka mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo hapo katikati yatapita kwenye nchi nyingi. Yanaenda, Biblia inakwambia they shall go steadfast to Babylon. Anakwambia, akaongezea akakwambia and make her afraid. Kwa maana anakwambia mabomu ya nyuklia yatakaporuhusiwa kutoka Urusi yataenda moja kwa moja mpaka Babeli ambayo ni Marekani, na yatamfanya aogope. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia ikitokea hakuna cha kama mimi ni admiral. Wanakwambia kama mimi ni admiral sijui sergeant nani, hakuna. Sijui kama mimi ni komando nani, anaweza kama komando nani yule jamaa. Yule anaitwa Cyrus Mayunga. Hakuna cha Cyrus Mayunga siku hiyo. Unaona? Sijui kwamba anajua mimi naitwa Cyrus Mayunga aka mti mkavu, hakuna. Hakuna uchawi. Biblia inakwambia hakuna uchawi mbele ya vita tatu ya dunia. Hakuna elimu wala maarifa mbele ya vita ya tatu ya dunia. Ndio maana Biblia inakwambia siku hiyo itakuwa ni kiza. Tuendelee.
ndivyo warukavyo, kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita.
Kwa hiyo kwa hiyo mlipuko wa bomu ya nyuklia utakuwa kama hivi. Unaona mlipuko wa mabomu ya nyuklia utakuwa kama hivi. Unaona, tuendelee.
Mbele yao watu wanahangaika,
Hii ndo ukiambiwa kwamba mbingu zitakunjwa kama karatasi, ndo hivi unavyoona hapa. Mbingu zitakunjwa kama karatasi. Hii ndo wazungu wanakuambia hii inaitwa a mushroom cloud. Hii hapa. Tuendelee.
nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu.
Unaona? Biblia inakwambia nyuso zote zitageuka kuwa nyeupe kwa hofu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mabomu ya nyuklia. Wewe usizani vita ya Ukraine ile itaishia kwenye nani? Hata kama ikiisha, vita nyingine inakuja. Ndio maana Biblia ukienda ukasoma ni kwenye nini ile? Ukienda ukasoma kwenye Mathayo 10. Ni Mathayo 10 kama 34 hii. Yesu anakwambia mimi usidhani mimi nalikuja kuleta amani duniani. Alafu kila siku watu wanahubiri amani. Uone kwamba hiyo ni kinyume na Biblia. Tuko hapa kuhubiri kuhusiana na vita. Vita ya tatu ya dunia. Wewe kule Ukraine unaona kwamba kunaendelea amani kule. Kwamba kwenye kipindi cha corona walikutana wakawa
Alafu papa anakuja kabisa mzee, eti anamwambia masista na mapadri msiangalie porn. Is that something to talk about? Yaani kwenye sasa hivi ndio vitu vya kuzungumzia kweli sasa hivi dunia.
Nimecheka sana baada ya kuona taarifa ya namna hii.
Hey,
Kwanza yeye akasema na wenyewe huwa wanaangalia, lakini inatakiwa wajizuie.
Kwa hiyo tuko hapa kukwambia kwamba Marekani ambayo ndo Misri Babylon, hatuko hapa kukupa injili ya Mwamposa. Tuko kukwambia kwamba Marekani ambayo ndo Misri Babylon itaangamizwa na Urusi kupitia mabomu ya nyuklia ambayo tunaita ni nasema ambayo tunaita ni intercontinental ballistic missile.
Nigeuze.
Unaona? Huo ndio ujumbe tulionao. Hatupo hapa kukupa mafuta ukapaka. Wala hatupo hapa kukuambia kwamba watoto wako watafika chuo kikuu. Kwanza sasa hivi hata kazi hamna. Unaenda kusoma udaktari, unakaa mtaani miaka 5 hakuna kazi. Unakuwa unatembea na vibahasha umechomekea kama mpumbavu. Unaona? Jamaa, kwa nini hakuna kazi? Ndio maana Biblia inakwambia Yesu hakuja kuleta amani duniani bali upanga. Upanga ni nini? Mabomu ya nyuklia pia nao ni upanga. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 6 anakwambia kwamba yule farasi mwekundu alipewa upanga mkubwa. Ule upanga mkubwa ni mabomu ya nyuklia, intercontinental ballistic missile. Tuendelee. Unaona?
upiga mbio kama mashujaa,
Anakwambia upiga mbio kama mashujaa. Hiyo ilikuwa inaongelea nini? Mabomu ya nyuklia.
upanda ukuta kama watu wa vita.
Upanda ukuta, huo ukuta ilikuwa inaenda kwenye ulinzi.